Inasema wakisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na mnajua Wayahudi wajapenda sana neno la Mungu, wako wanatembea sana na Paulo, lakini Paulo akafika kule Thesalonike. Biblia inasema mstari wa pili, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Walikuwa kule Thesalonike, na Biblia inasema kama desturi. Unajua hata sisi Wakristo unahitaji kuwa na desturi yako. Amen. Katika uokovu kuwa na desturi yako, kuwa na maneno ambayo inakulinda, kuwa na mipangilio ambayo inaweza linda uokovu wako. Bila mipangilio ya uokovu, maisha inaweza kukuchallenge. Unaweza jipata labda leo uko Eldoret na hauna desturi, labda uko Nairobi na hauna desturi, labda umepatwa kana umeenda safari, gari imeharibika kwa barabara, hauna desturi. We need also us to have our custom katika ulimwengu wa kiroho. Ukiwa na desturi yako, ukifika mahali pa masaa ya kuabudu Mungu, you kneel down anywhere na unaabudu Mungu. Mnaona Muislamu ukifika saa 7, hata kama alikuwa ndiye dereva yenu, amen, atasimamisha gari, atatoa mkeka yake, atapiga magoti, aombe mara 7 ndiye awapeleke penye anawapeleka. Kuwa na desturi yako inalinda maisha yako. We need to have a desturi yetu. Kama desturi yetu kama kanisa, every after 1 month tunafunga siku mbili. Na baada ya wiki mbili tunafunga siku 3 kwenda 4. Hiyo ni desturi yetu. Amen. Paulo alikuwa na desturi yake. Ikifika masaa ya kuabudu ataingia sinagogi, ataenda kuomba. Muwe mmemfunga, muwe mko namna gani, ako na desturi. Pia sisi tukitaka kukua katika ulimwengu wa kiroho, usiwe hijacked. Usiwe mtu wa kupelekwa na mawimbi ya ulimwengu. Mwenye amekuja na elimu ya sasa anakupeleka huku, mwingine anakuja na elimu ya kesho anakupeleka huku, kwa sababu una misimamo yako. Tunahitaji kuwa na misimamo yetu katika ulimwengu wa kiroho, na Mungu atatusaidia. Paulo kama ilivyokuwa desturi yake aliingia katika mule walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko ya Sabato tatu. Mstari wa 3 Biblia inasema akifunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka kwa wafu, na ya kwamba Yesu huyo ninaye wapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Ni kama hawa watu wako wanaelewa Yesu ni nani. By today tunaweza kuwa tunaongea kwa Yesu ambaye hujui. Ni vizuri tumwabudu Yesu ambaye tunajua, ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na amefufuka kwa ajili ya maisha yetu. Sio Yesu mwenye alikufa, sio Yesu mwenye alikuweko, but Yesu ambaye ni mzima leo, ako katikati yetu, anatusaidia kufanya kazi. Wale watu wa sinagogi ni kama wakuelewa Yesu wenye wanaabudu ni mkali. Bwana asifiwe. Fika mahali wanachanganyikiwa. Paulo akawa anawaeleza Yesu huyo mwenye anasema ndiyo Kristo ambaye tunaongea juu yake. Maana wajui Yesu na Kristo. Walikuwa wanafikiri Yesu ni tofauti, Kristo ni tofauti. Sasa kwa hiyo sinagogi walikuwa wanaulizana Yesu ni nani? Alafu tena wanarudi wanaulizana na Kristo ni nani? Bwana asifiwe. Oh, Yesu asifiwe. Na mimi nataka kuambia Yesu ni nani na Kristo ni nani leo. Yesu wakati anazaliwa alikuwa Yesu mpaka wakati alisulubishwa msalabani. Amen. Baada ya msalaba na Yesu kuzikwa, akaitwa Kristo. So tunaita Yesu Kristo, Yesu aliyekuwa mzima na Yesu aliyefufuka. Naitwa Kristo Yesu.
Sasa hawa wako wanaelewa Yesu ni nani na Kristo ni nani. Hata wewe unaweza shindwa Kristo ni nani na Yesu ni nani. Amen.
Amen.
Yesu alikufa. Baada ya kufa akazikwa. Baada ya kufufuka akaitwa Kristo. Ndio tunaita Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kwa hiyo pia kunahitajika katika maisha yetu Yesu azaliwe aliyefufuka. Yesu aliyefufuka awe ndani mwako. Maana Yesu kama angefufuka, Wayahudi wangetumiza. Kama Yesu angefufuka leo hii haungekuwa na jambo la kusema mbele za Mungu. Una nguvu kwa sababu Yesu alifufuka.
Amen.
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 Akifufuka alifufuka na nini? Anafufuka na maisha yangu, anafufuka na jamii yangu, anafufuka na uzima wangu, anafufuka na uzao wangu, anafufuka na kazi ya mikono, anafufuka na baraka za mikono, anafufuka na ushindi katika maisha yangu.
Amen.
So Paulo akawa anahojiana na watu wa sinagogi. Mstari wa 4. Wengine miongoni mwao wakaamini, waliamini Yesu aliyekufa na wakaamini pia Yesu aliyefufuka sasa ndiye Kristo. Amen.
Amen.
Na Biblia inasema na wengine nao miongoni mwao wakaamini, wakashikana na Paulo na Sila, na Wayunani waliomwacha Mungu, waliomcha Mungu wengi wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Wakati walisikia hiyo, wakatiwa moyo, kaona kumbe tuna Yesu ambaye alifufuka kwa ajili ya maisha yetu, ambaye anaitwa Kristo. Akavuta Wayunani wengi, akavuta wamama wenye cheo. Yesu akavuta watu ambaye sasa watasaidia injili. Mimi sijui leo vile umekuja kwa Kristo. Bwana asifiwe. Wamama wale wazee wa Yunani, they came to Christ. Walipokuja kwa Yesu wakaanza kusaidia injili, kusaidia Paulo na Sila. Amen. Wakawatia watumishi wa Mungu moyo. There is time, acha niwaambie, viongozi wanafikanga mahali wanashuka. Anasimama tu mbele yako lakini ako chini. Anakutembelea lakini amepigwa, moyo umeshuka. Anatembelea wewe lakini mgonjwa. Anahitaji pia mtu wa kumshika mkono. Sasa wamama wenye cheo wakakuja na Wayunani walioamini na wachache wale ambao waliamini neno hili wakakuja kwa Kristo kuihubiri Injili. Umekuja kwa nyumba ya Mungu, usikuje tu na ukae. Angalia ni kitu gani unaweza fanya cha kuleta, cha kufanya huduma wa Mungu ufanye nini, usonge mbali. Kwa nini tuliokoka? Hatujaokolewa kukula, hatujaokolewa kujenga nyumba, hatujaokolewa kutembelea magari mazuri. Tumeokolewa tupeleke injili ya Kristo Yesu kwa watu ambaye hawajapata. Unaweza kuwa uendi, lakini usimamie mtu aende. Unaweza kuwa huna nafasi ya kwenda, upe mtu transport aende ushirika. Umwambie wacha nikulipie pikipiki uende ufanye ushirika. Mimi nimeshikika. We were born, Yesu alikufa ili afufuke, ili injili iendelee. That's why kina Petro, wakina Yohana, wakina Timotheo, wakina Barnaba, wakina Paulo wanahubiri injili ikienda. Our vision si kukaa hapa kama washiriki. I want people who will grow. Nataka nipate mitume, nataka nipate wainjilisti, nataka nipate walimu wa neno, nataka nipate manabii, watu wafanye huduma wa Kristo Yesu. Magari itufuate, manyumba itufuate, vitu vizuri vitufuate nyuma katika Kristo Yesu.
Amen.
Mstari wa 5. Biblia inasema na Wayahudi wakaona wivu. Kuna watu walisikia vibaya kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo kwenda mbele. Let me tell you, watu wa Mungu, tuko kanisani leo. Si watu wote wataona mazuri ikienda wafurahie. There are people ambaye watainuka tu miongoni mwenu na wapinge mambo mazuri.
Wapinge mambo yenye Yesu anafanya. Mtu asikudanganye migawanyiko imeisha. Mtu asiwadanganye mtoto hata shindana na baba yake. Mtu asikudanganye bwana na bibi hawatashindana kwa sababu ya Injili. Injili hii usipoishika vizuri utajipata kwa njia panda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi yake ni kueneza mambo yenye Kristo anafanya na ufalme wa Mungu. Mstari wa 5 hii inanishuhudia mambo mengi sana. Watu waliosikia Injili ni wengi, wote walisikia Injili, lakini wenye wanafuata Injili ni wachache, wengine wanapinga. Why? Not all people will follow you. Si watu wote watakufuata. Amen.
Amen.
Si watu wote watakuwa upande wako. Si watu wote watakushika mkono. Kutafika mahali kutainuka pingamizi, hata kwa ndoa zetu, hata kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa equipped, unahitaji kuwa na desturi. Mmeona kule nyuma tukisema Paulo kama desturi yake angeingia wapi? Sinagogi. Afanye nini? Amshukuru Mungu. Desturi yako yenye itakulinda ni gani? Tunayumbishwa kwa sababu hatuna mpangilio. Tunayumbishwa kwa sababu hatuna neno la Mungu la kutulinda. Tunayumbishwa kwa sababu hatujui penye tunaenda. Kila mawimbi yanaweza toka na ikupeleke penye unataka, ikupeleke huku, ikupeleke huku, kwa sababu una msimamo. Katika Ukristo tunahitaji kuwa na misimamo.
Amen.
Unahitaji kujua, ujue unaenda wapi. Ukijua penye unaenda, mtu akikwambia tunaenda upande, unamwambia mimi nilikuwa najua naenda wapi, Kitale ndogo. Mimi siendi Mitume, mimi naenda Kitale ndogo. Akikwambia Kitale Mitume ni mzuri kabisa, unamwambia Kitale ndogo ndio mimi Mungu amefanya nini? Una misimamo zako. La sivyo tutayumbishwa. Tutatokea na nabii mwingine tu hapa Matisi achanganye watu kwendanga ushike laini, umemaliza miaka 5 ukitembelea msituni. Shetani hapendi vitu vizuri. Mstari wa 5 anasema, na Wayahudi wakaona wivu, hawakusikia vizuri, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa. Nataka kuangalia hilo jambo sana. Mtu ovyo asiye na sifa ni nani? Unajua, when you don't understand the word of God, kama utalishika neno la Mungu ukose kufuata na kujua vile neno la Mungu linasema, utakuwa mtu ovyo. Wewe ndio watayumbisha, wewe ndio watakuja na elimu, wewe ndio watakuja kudanganya, wewe ndio watakuja kusema hata Yesu alikuja jana. Wanaweza kuambia maneno ambayo hata hujui kama iko, na kwa sababu wewe ni mtu ovyo utafuata. Watu wengi wametolewa kwa laini ya Mungu sio kwa sababu ni wabaya, ni kwa sababu ni ovyo katika neno. Salamu yako jirani, mwambie kama we ni ovyo ama ni nini. Nasema kumbe kuna watu ambaye tumevaa vizuri, tuko na kiatu, tumejipaka mafuta, tumejitengeneza, but ndani mwetu we are useless because there's no word in us. Mtu atakuja tena kupindua vile anataka. Wanaangalianga mwenye wanaweza ongelesha na apindue vitu, wanaenda kwa huyo. Makanisa mengi imeangushwa na watu ambaye waombi, watu ambaye waendi ushirika, watu ambaye wataki kufuata neno. Hao ndio wanayumbishwa haraka. Amen. Mstari wa 5, let me read in the English. But the Jews which believed not, moved with envy, took unto them certain lewd fellows of the baser sort and gathered a company. Wakatafuta wale watu ambaye ni ovyo, wakakusanya kikundi, kikundi ambacho hakielewi, kikundi ambacho hakijui Mungu anasema nini na Yesu ni nani na Kristo ni nani. Wakawasanya, wakawa kampuni kubwa. Amen.
Amen.
Wewe angalia kikundi yako ni nani na nani. Angalia tu huyo rafiki yako huyo mwenye unapenda huyo, anajua ako nini kwa Mungu.
Huyo mtu ndiye atakuangusha. That person will go down with you because he doesn't understand the word of God. He doesn't understand who is Kristo. Hawajui Yesu ni nani na Kristo ni nani. So wanapotembea na wewe, shetani atatumia huyo mtu, huyo ajui neno, kuangusha wewe. Kulikuwa na kampani kubwa sana, kikundi cha watu wakabishana na Paulo na Sila kwa sababu walisanywa, hawaelewi. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Tungepigia Bwana makofi, ni mwema, amekusanya hapa. Tusikie tu neno. Hakuna silaha ingine mtu atakupea pasipo kuunderstand neno la Mungu linasema nini katika maisha yako. What's your part in this word of God? Kuwa na desturi yako. Soma neno uielewe, usisomewe neno, usiombewe kila wakati. Have time for you also to pray, to know the word of God. Nunua Biblia, tembea nayo, wacha iwe sehemu yako. Hatutayumbishwa. Mstari wa 5, na Wayahudi wakaona wivu. Waona wivu kwa sababu gani? Paulo na Sila wanafundisha kanisa, wanafundisha watu wa Mungu ukweli. Ili ukweli inapoingia ndani mwako itakuweka huru. Si itaweka mchungaji huru, ukweli itaweka wewe huru na jamii yako. Mahali popote uliko, utakuwa Tanzania, utakuwa Uganda, utakuwa Marekani, utakuwa Ethiopia, utakuwa Sudan, utaenda Saudia. Watoto wetu wako Saudia wengi. Neno la Mungu utakuwa umeenda nalo, litakusaidia mahali pale. Watu wengi wamepotoshwa kwa sababu hawajui neno. Amen. Kwanza tutafutanga mwenye hajui chochote. Mwenye ako tena maneno kwa mdomo, hana neno, hana maombi, hana chochote. Hao ndio wanatafuta, hao ndio wanapiganga watu, hao ndio wanauanga watu, hao ndio wanatengeneza kikundi. Bwana asifiwe.
Amen.
Cha kuja kudanganya watu. Juzi nimekuwa nikiambia washirika, tusitengeneze vikundi vya pesa kwa kanisa na mkanda. Yaani viti vya watu wa mataifa hawaelewi huko, tukae huko kwa vikundi, turudi kwa kanisa tumwabudu nani? Usibebe ulete kwa kanisa. Mtamwagiliana vikombe, mtakosania kwa vikombe. Don't. Hapa ni neno na maombi. Amen.
Amen.
O Yesu asifiwe.
Amen.
Mkanda tufanye wapi? Nyumbani. Lao tulete pesa kwa nyumba ya Mungu, lakini kwa kanisa hapana. Mtakosana. Amen.
Amen.
Biblia inasema na Wayahudi walio wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha, watu wengi katika watu ovyo wasio na sifa. Watu wasio na sifa ni the people who don't have qualities, any quality. Watu ambaye mienendo yao ni mbovu, fikira zao zimepotoka, mienendo zao ni mbaya, njia zao hazifai. Matendo ya Mitume 17 iko mstari wa 5. Wakajitwalia wale, na walipojitwalia hao watu, Bwana asifiwe, wakafanya makutano makubwa. Wasio na nia njema wakakutanika mkutano, wakafanya ghasia mjini. Hao ndio walifanyia Paulo na Sila ghasia, wakachanganya kikundi cha Mungu, wakachanganya watu wanaotafuta Mungu, wakapeleka hao kwa njia sio nzuri, wakapotosha watu. Naomba kwa jina la Yesu usipotoshwe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tutakuwa tumejua neno, tutakuwa tunasoma neno, tutajua kuomba Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua unakuwa na desturi yako katika wokovu. Ndio mtu akuja na elimu yako na mwambia mimi sijui hiyo. Ninajua tu Kristo ambaye aliniokoa na alikufa kwa msalabani kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Na akaniokoa. Wakafanya ghasia mjini kuchafua neno la Mungu. Na mimi nataka kuambia kuna mtu haoni kama anachafua, lakini anachafua. Na utawekwa kwa hiyo kikundi kwa sababu labda hujui neno. Leo hii tunajifundisha Mkristo anahitaji nini? Mkristo anahitaji mambo mengi. Mkristo anahitaji tu kujua kuomba na kutafuta Mungu na kusoma neno la Mungu.
Na nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya nini? Zinashuka. Amen. Mungu anafanya kazi na wewe. Mungu anatembea na wewe. Mungu anainua maisha yako. Elimu tu ya Mungu. Watu wengi wametolewa kwa laini, wengine hata wametolewa kwa ndoa zao kwa sababu ya maneno ya mdomo. Hawana sifa za Mungu. Wengine hata biashara wameangushiwa biashara kwa sababu they don't have a knowledge. Watu wengi walikuwa wahuduma wazuri wakachanganywa. Na unajua Mungu huenda na time. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huenda na time. Huwezi ngoja ufike miaka 56 ama 60 ati ndio uanze kufanya huduma. Utafanya huduma ya nani? Mungu, shetani anataka kutumia wakati wako ule mzuri aharibu. Ndio ukifika huko mbele huna time ya kumhudumia Mungu. When we still have energy, tungali na macho mazuri, akili timamu, tumfanyie Mungu kazi. Na itakuwa tu kama umesoma neno vizuri na unajua kuomba, na Mungu anakuequip, anakushushia nguvu. Unakuwa na power and authority ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema wakafanya kazi ya mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni. Najua Jason alikuwa mfuasi wa Yesu kupitia kwa Paulo na Sila. So wakaendea Jason. Walijua Jason ndio host. Amen.
Amen.
Host ni nani? Ni yule mtu ambaye mtu akikuja, kwa mfano mimi nikienda penye dada yangu anaishi huko Jennifer, mtu kwa yeye ndiye atani host. Nitaenda kwake, kutoka hapo ndio nianze kutoka nikitembelea watu. Jason alikuwa amehost Paulo na Sila. Wakikuja wanasimama kwake, kunywa chai, wanaoga, wananawa uso, wanabadilisha nguo. Wakitoka ni umeme ya kuotea mbali. So wale wajinga, wale watu walisanywa kikundi wabaya, wakamwandama nani? Jason. Wakavamia nyumba yake. Ndiye asihosti nani? Naona hata kanisa akijua kuna mshiriki mwenye anafanyia pasta anapata nguvu, hapo ni wanaendanga. Salamia kwa jirani. Chunga. Instead ya kunipa ndizi asi wanapika hiyo ndizi nisikule, ndio nisipate nguvu ya kwenda Kipsongo chini. Na wanatafuta kama do you have knowledge? Do you have the word? Wakishachafua hiyo wanajua huyo tumemaliza Kipsongo ana nini? Hana nafasi. Tukienda Amuka wamechafua nani? Jennifer hana nafasi. Tukikuja Matisi Center, Fanisi ndio mwenyeji wa mchungaji, wamepika huko mawe. Sasa pastor akisema kwa barabara hana pa kwenda. Ndio neno la Mungu lisifanye nini? Lisiende. Na wametumia nani? Those people who don't have knowledge ya Mungu, hawana, hawasomi, hawaombi, hawana neno la Mungu, hao ndio wanatumiwa. Na kuombea leo, shika neno la Mungu katika jina la Yesu. Watu hawatakuchanganya. Utakuwa na msimamo yako. Wakikuja wakikuangalia wanasema, ai, huyo wachana na huyo. Huyo pepo la pastor liko ndani. Pepo la mchungaji liko ndani ya huyu mtu, utamweza. Wacha watafute wasipate. Kwa nini injili inasumbuliwa? Kwa nini injili iendi? Kwa sababu kuna watu ambao they don't understand. By today tuna understand ya kwamba lazima tusome neno na tuombe tupate nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Biblia inasema wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Walitaka kuchukua Jason wampeleke mbele ya watu wa mji waseme mambo mabaya juu yake. Mstari wa 6 Biblia inasema na walipowakosa, walienda kwa nyumba ya Jason, wakupata Paulo, wakupata nani? Silas, na wakupata Jason mwenyewe. Mungu alikuwa amefanya ishara, hawako kwa hiyo nyumba siku hiyo. Amen. Oh, haleluya.
Amen.
Wakakosa Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakapiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako.
Maana watu wamechanganya ulimwengu na elimu yao ya neno la Mungu, Mungu na Mungu na maombi na maombi. Hao watu wamefika tena hapa. So wamesanya watu wajinga, wamepeleka kwa street. Tutaki mtu fulani, tutaki mtu fulani, tutaki fulani. Na ndio naona hata kwa kanisa msipokuwa mnasoma neno, mtafukuza hata kiongozi. Kuna makanisa wanafungianga watu mlango, kama mjaona.
Iko.
Salamu yako jirani. Kama leo ibada ya leo, naomba kanisa kwa jina Punda Hodari. It was not by mistake ya kwamba Jacob aite Isakari mtoto yake punda hodari. Punda kazi yake ni nini? Hubeba mizigo. Punda akifika saa 9 atatoa sauti. Saa 9 usiku, saa 9 mchana. He knows time na hana simu, hana saa yangu ya mkono. Lakini ikifika saa 9 alamu ya mbinguni, punda atapiga kelele saa 9 usiku, atapiga kelele saa 9 mchana. Hata msikize leo, mtakuwa shocked. Punda amepewa elimu. Namba 2, punda usiku anaona kama gari. Usiku anaona kama tochi za gari mbili. Unajua watu wanaweza kuibia vitu kwa boma yote, ufika asubuhi hakuna kitu chochote. Ushindi walibeba nani? Punda inaona wapi? Tena wanaenda tu na inapeleka. Ufika kwa mtu wa kufloat, ana float na anaituma inarudi. Mnajua punda ndiye iliongelesha Balaam. Kwa nini? Msicheze na punda. Kuna wanyama walipewa elimu ya juu sana. Na Jacob si ati alilaani Isakari, alibariki Isakari. Kamwambia wewe ni punda hodari. Katika Genesis 49. Wewe ni punda hodari. Akambariki apate upako wa punda. Punda hubeba mzigo. Is a burden of the beast. Ni mnyama pekee yake ambaye anaweza kusombea vitu. Akule usiku na mchana afanye kazi. Na anakuheshimu na kukusikiza. Amen.
Amen.
Oh, Yesu asifiwe. Na mtu anaitwa Yosafati. Hii ni revelation nataka kupea leo. Yosafati ametoka kwa ukoo ya Isakari. Amen. Pigia Bwana makofi ndio.